Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari kuhusiana na kitu ambacho kina trend huko mitandaoni kuhusu dress code ya Diamond Platnumz. Unajua kwamba Diamond bwana ni moja kati ya watu ambao wanabadilika badilika sana kwenye upande wa mavazi. Kuna kipindi anavaa classic, kuna kipindi anavaa mabugalu, kuna kipindi anavaa vimodo, kuna kipindi anavaa viatu, anavaa mabuyu, anavaa mabuti, kuna kipindi anavaa raba, michongoko na vitu vingine kama hivyo. Lakini this time around ameamua Diamond kuvaa hizi ni buti fulani hivi, lakini ziko very fashionable. Ukizitazama bwana, unaweza kuona kwamba vitu fulani vya vieleweki, lakini hizi ni high end shoes kutoka Marekani ambazo ni zimekuwa produced na moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa sana katika upande wa fashion, hususan ni anafahamika kama genius kwenye upande huo, ambaye huyu si mwingine bali ni Kanye West. So Kanye West bwana ana brand yake inaitwa Yeezy. Yeezy wana produce nguo za kuvaa, t-shirt, suruali, kofia, singlet, majaketi, matrench coat, boots na viatu vya kawaida, simple rubber na vitu vingine kama hivyo. So kampuni inaitwa Yeezy, nadhani tunafahamu. Na Yeezy bwana hazishikiki, ni moja kati ya brand ambazo ziko very expensive kutokana na popularity ambayo wako nayo. Kwa hiyo Yeezy bwana wanatengenezaga hizi product na wanaziuza kwa gharama mno, na hata ukivaa watu wanaelewa kabisa kwamba okay, huyu jamaa amevaa Yeezy, which means kwamba amevaa kitu ambacho ni very expensive, but as long as ni original. Kama fake, of course tunaelewa Yeezy ziko nyingi fake bongo huku watu wanavaa, lakini ukivaa yenyewe genuine Yeezy, which means kwamba unaeleweka kabisa kwamba wewe ni high class person na umetoa mpunga mrefu kwa ajili ya kuacquire au kuvaa kitu hicho ambacho umekivaa. You know what I'm saying. So tukirudi kwenye point ni kwamba kutokana na swala hilo sasa ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameonekana akiwa amevaa hizi Yeezy boots ambazo gharama hizi ni Adidas Yeezy ambazo zinafahamika kwa jina la NSLDT boots kaki hizi. Bwana hizi bwana ni buti ambazo tumeshawahi kuona wasanii wengi tu wakiwa wanavaa. So hizi ni Yeezy original ambazo gharama yake ndio imekuja kuzua mjadala mzito huku Tanzania. Wadau bwana wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana Diamond Platnumz kweli amefikia level ya kupoteza pesa au kuamua kujibrand kwa kuvaa vitu OG kutoka katika kampuni kubwa kama hizi za Yeezy. So hiyo imekuwa ni bonge moja la story ambapo buti hili bwana kwa pesa za Kitanzania ni sawasawa na milioni 2.5. Umeona bwana hiyo Yeezy boots bwana ukikuinunua original inauzwa gharama hiyo ya milioni 2.5. So hiyo chondo kiatu ambacho amekivaa Diamond Platnumz. Sio gharama kubwa kwa sababu tunakumbuka kuna kipindi Diarra alivaga kiatu cha milioni 13 kama sikosei. Ilikuwa ni balaa zito mzee. So hii hapa nayo pia ime make headline kutokana na price tag ya hicho kiatu ambacho amekivaa Diamond. By the way, hiki bwana sasa hivi ni kama vile watu kimepitwa fulani hivi na wakati, kwa sababu ni viatu ambavyo unajua kwamba hata sasa hivi Adidas na Yeezy hawana tena collaboration, ni kwamba mkataba wao ulishakwisha. Kwa hiyo hivi viatu vimekuwa kama vile off the market. Sasa ukiwa kama mdau, nataka nikukumbushe pia kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa hapa Trend TV. Na pia weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. So hii issue ya Diamond kuvaa viatu hivi bwana imezua mjadala na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza na wakimlinganisha Diamond pamoja na high class celebrities wengine huko Marekani ambao pia wamekuwa wakionekana kwamba wanapendelea kuvaa viatu hivyo, kama vile Justin Bieber ameshawahi kuonekana akiwa amevaa viatu hivyo vya Yeezy boots, Offset na Cardi B na wengine wengi. Umeona bwana. So ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana, na hapa nataka nikusomee baadhi ya pages the way zilivyoripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapo kuna page wameandika kwamba Diamond Platnumz ameonekana kwenye video na picha mpya akiwa Paris, Ufaransa, akiwa amevaa Adidas Yeezy boots, ambacho hii ni issue ambayo ilitokea mnamo Novemba 5 mwaka 2021. Hivi viatu vilitoka mnamo Novemba tarehe 5 mwaka 2021 kwa rangi ya pekee ya kaki. Thamani yake ni dola 1000 mpaka 1500, yani inavari kuanzia milioni 2 mpaka milioni 3.5 za Kitanzania kutegemeana na website ulionunua na kama ni mpya au kimevaliwa. Na vile vile ikumbukwe kwamba kiatu hiki kimeshawahi kuonekana kikiwa kimevaliwa na mastaa wakubwa kama vile Offset, Justin Bieber, Cardi B na wengine wengi huko Marekani.
Umeona bwana? So hiyo ni moja kati ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, ambapo kiatu hiki sasa hivi hapo kikigugo price yake, yani bei, utakuta ni dola 971 za Kimarekani, ambao ni sawa sawa na milioni 2,514,890 za Kitanzania. So hicho ndo kiatu ambacho Platnumz amekivaa. Ukikiangalia unaweza kuona kama vile amevaa kitu hakieleweki, lakini hiyo ndo price yake. So wadau mbalimbali huku kwenye mitandao ya kijamii wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu hicho. Watu wamekuja kuweka comment hapa. Kuna mtu akasema bwana, hela ya figo 7 za joti kabisa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, hiki cha Mwambino kanunua kwenye maduka ya huko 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 Bongo. Kwa mtu anasema bwana, kwani jamaa huyo amekuja kuuliza kwani jamaa ana matatizo gani? Comment zimekuwa ni nyingi kweli. Kuna mtu anasema bwana, mbona pesa ya kawaida tu hiyo. Kwa mtu anasema bwana, bwana yakawadanganya watoto. Kwa sababu hivi viatu viko Kariakoo kule vinauzwa 35,000 tu. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wadau hapa wameanza kuzungumza kuhusiana na hivi viatu ambavyo Diamond amevivaa ambazo ni Yeezy boots. Wadau wanakuambia kwamba hiyo bei ya milioni 2.5 ni bei ya kawaida. Of course ni kweli ni bei ya kawaida kwa sababu hii ni bei ya t-shirt ambazo anavaa GSM. GSM kuna siku bwana alivaga Gucci t-shirt ambayo ilikuwa ina cost kama milioni 6 hivi tulivyoigugo. Alivaa na pia t-shirt fulani vya Gucci ya kaki. Tulivyo Google mzee tukakuta ni dola kama inaenda kama dola 3000 hivi, 2800 hivi, ambayo sasa kama milioni 6 ya Kitanzania. Umeona? Lakini tukamwona pia amevaa kofia ambayo ilikuwa ina price kama hii. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio issue ya kushtua sana. Bwana, kuna watu wengi sana wanavaa viatu vya bei hiyo, japokuwa kibongo bongo kiatu ukinunua laki unaonekana umenunua kiatu cha bei. Lakini kwa mbele mtu kununua kiatu cha dola 900 buku ni kitu cha kawaida sana. So kwa level ya Diamond anastahili kuvaa viatu vya bei hiyo. Umeona? Hawezi akavaa viatu vya 35,000, anakuwa kidogo anafeli. Kwa hiyo akivaa kiatu cha milioni 2.5 sio mbaya. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau hapa bwana wamekuja kama kawaida, wabongo wengi sana wamekuja hapa wamesema kwamba feki na nini, unajua ni vitu vya kawaida kabisa kuona kwamba mtu akifanya kitu kama hiki hususan kama Diamond, lazima watu wengi sana watakuja watasema kwamba ni feki, lakini sio bei ya mtu kukwepa eti akanunue feki. Kwa mtu kama Diamond sio kutoa milioni 2.5 kwenda kununua kiatu original sio issue sana kwake. Kingekuwa kinauzwa milioni 20 10 hivi, kweli tungesema kwamba labda amenunua kitu feki. Kwa mfano sawa anazozivaaga zile za Richard Mille, zile saa sasa zile saa zinauzwaga mpaka milioni 600. Kwa hiyo ukiona wamevaa wabongo ujue ni feki. So it is what it is. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.